Bwana Upete, nimefurahi kukutana na nyinyi, lakini pia nimefurahi kuwakuta mpo pamoja, wewe pamoja na Mzaramo. Mzaramo, umesema kwamba ninyi mnaota mfike nusu fainali pamoja na fainali. Robo fainali sio story kwenu. Upete, kwa namna ambavyo umeitazama Simba kwenye michuano hii na mwendo wake msimu huu, unaiona Simba ikiqualify kwenda hatua ya nusu fainali? Ukiangalia wapinzani ambao wapo kwenye zile pots sasa, Simba nusu fainali unaiona?
Labda mi kabla sijajibu, majibu yangu mepesi anaweza kawa nayo Mzaramo. Yupi bora kati ya Mamelodi, Petro Atletico ama Al Ahly? Yupi nafu?
Sisi kwa hawa wawili hatuna wasiwasi nao kabisa. Petro de Luanda
Mamelodi.
na Al Ahly. Al Ahly yeye mwenyewe hataki kukutana na Simba kwa sababu Simba ni klabu ambayo, subiri, wallahi wabillahi, yuko msemaji wao, yuko mshabiki mkubwa wa Al Ahly Mohamed Alkan,
Asema wallahi.
Okay.
anaishi Misri, ni rafiki yangu mimi.
Kweli?
Nakwambia abana, ni kweli Mohamed Alkan wakati AFL inapangwa makundi aliswali raka tatu kuomba Al Ahly asikutane na Simba kwa sababu Simba kabla ya kupangwa Simba, lakini mwisho wa siku akakutana
Au jina tu shehe?
Sasa Mzaramo.
akasema nitafanyaje?
Kwa hiyo wewe bora, yani mtu unayemhofia ni Mamelodi.
Mamelodi sikupata naye changamoto naye, lakini nikwambie kitu kimoja,
Wewe ukimuona muone unamuonaje Mamelodi?
ni timu yenye uwekezaji mzuri, lakini na hata Al Ahly uwekezaji wake sisi.
Sasa ili twende haraka Mzaramo, tufanye hivi, kwenye wale watatu chagua mmoja ambaye unaomba ukutanishwe naye kati ya Al Ahly, Mamelodi Sundowns au Primeiro de Agosto au Petro Atletico de Luanda, ili ukimchagua mmoja Upete atoe maoni yake kama kuna nafasi, kuna unafuu au vipi.
Aya, hapo umenizungumza vizuri, lakini Simba hatuna tabia ya kuchagua. Ukifika kule unayokutana nao wale wote bora. Yaani waloingia kule wote bora. Kwa hiyo sisi atakayekuja yoyote akija Mamelodi nitampokea kama alivyo.
Umepewa Mamelodi.
Kwani si ndio alocheza jana akamfunga TP Mazembe 1-0, na alivyoenda kwa TP Mazembe si bora 1-0. Kwa hiyo si yoyote nitampokea. Sisi tulicheza na Wydad Casablanca. Watu tulivyocheza naye wakasema mkienda kule kwake balaa, mwisho wa siku akapata tabu. Huyo huyo Al Ahly kwenye ile kombe tukaambiwa anatoka, kaja kuchomoa yeye hapa dakika ya 80 na kaenda kuchomoa yeye kwake. Kwa hiyo ina maana, ndo maana nasema Simba sio timu inayotabirika.
Sawa, sasa Upete, mimi nakuchagulia Simba dhidi ya Al Ahly robo finali. Unaiona safari ya Simba kuendelea?
Ukweli ambao hata Mzaramo anabaki nao moyoni, hatamani kukutana na Al Ahly kwenye hatua hizi za knockout. Kuna Al Ahly ambayo unaweza kaenjoy kucheza nayo, mara nyingi ni hatua ya makundi. Ngoja Mzaramo. Wakati Simba nakutana na Ahly, mimi wewe mara zote mimi nilisha declare interest kwamba mimi ni shabiki wa Ahly. Na wewe unafahamu Ahly wakati nakutana na Simba hali yake ilikuwaje? Ahly alikuwa na tournament ngapi? Ahly alikuwa na wachezaji wangapi? Kwenye dirisha dogo Simba wamemwongeza Babacar Sarr, Pa Omar Jobe, wamemwongeza Freddy Kublan, wamemwongeza Ladack Juma Chasambi.
Ukiwa unawasema hao labda kidogo ni wape na ubini wao. Freddy Michael funga funga. Pa Omar Jobe migoli mingi.
Na Lada Chasambi.
Sawa. Na Ladack Chasambi Mr MVP.
Huyo ana nani wana
Lakini ukija kwenye uhalisia, Ahly naye kamsajili Omar Kamal, mtu ambaye alishacheza Ahly akaenda Future, nafikiri alikuwepo na Future dhidi ya Singida. Cheza moja kati ya performance bora zaidi za Omar Kamal, alikuwa na timu ya taifa kwenye AFCON. Wanaye Wessam Abu Ali ambaye wamemchukua Denmark kwa bilioni 6.2, sivyo? Najua Mzaramo anajiandaa kusema haichezi pesa, sawa.
wala sisemi hivyo. Yaani mimi ninachotaka kukisema, huyo Al Ahly anayomsema nao wachezaji, miezi 6 tu hapa nimekutana naye miezi 6.
Ndo hao mimi nao kutajia Mzaramo hawakuwepo.
Lakini huyo unajua huyu mshabiki wa Al Ahly kamuona yupo kwenye kundi la kule wa wenzetu.
Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba hapa wamekutana shabiki wa Simba dhidi ya shabiki wa Al Ahly, na mimi nimesema kwamba Al Ahly na Simba mmekutana sasa robo finali, kila mmoja anaongea upande wake.
Ndio nakwambiaje?
Kuna kitu anasemaga anakutanaga makundi.
Mimi
Yaani Al Ahly ukikutana naye makundi anakuwa bado. Al Ahly nani kwenye kombe hilo la Africa Football League nimekutana naye kwenye mtoano.
ilikuwa ni mtoano.
Kwenye mtoano Kasawazisha hapa, akasawazisha kwake.
Mzaramo. Wakati unazungumza vile, striker ya Ahly alikuwa ni Mahmoud Kahraba, sivyo? Ambaye sasa hivi ni chaguo la tatu nyuma ya Wessam Abou Ali pamoja na Anthony Modeste. Ulikutana na Ahly ambayo ilikuwa inamkosa Mohamed Abdel Moneim ambaye alikuwa anauguza majeraha, sasa hivi yupo. Ulikutana na Ahly ambayo Imam Ashur alicheza kwa dakika 18 tu, sasa hivi yupo. Ulikutana na Reda Slim, nafikiri mechi ya kwanza ya Kapombe hawezi kuja kuisahau ile mechi ya Dar es Salaam. Wewe mwenyewe unamkumbuka jezi namba 12. Lakini pia
Namjua Slim. Hussein Al-Shaati.
Yes, Hussein.
Wote walikuwepo wachezaji unguli wazuri ambayo walokuwa, unajua yeye anawasema wachezaji ambayo wameingia sasa hivi hata kwenye mfumo bado hawajulikani, kwa sababu kwenye mechi zake alocheza hapa sasa hivi unazoziona kamfunga klabu gani 5, hawa anawataja wako vizuri kwamba wataenda kupata tu.
Yani huyu Mzaramo Hawa Ahly katoka kumfunga kabla ya kucheza na Yanga, katoka kumfunga El Mahalla 5, sivyo? Lakini ile mechi ametumia sehemu ya provisional squad ambayo ndo anaiandaa. Leo tunavyozungumza tuna wiki kama 4 kuelekea kwenye robo finali. Mimi nikuhakikishie kwamba si ndoto. Rulani Mokwena ana Mamelodi yake. Ni Mamelodi dume. Sidhani kama kuna kocha ambaye anaweza kawa anaitaka Mamelodi hivyo kutoka moyoni. Mimi Mzaramo namuelewa kwa sababu yeye shabiki. Shabiki anataka furaha. Na mara zote anavyozungumza.
Al Ahly, mimi nakwambia Al Ahly, yani unajua sasa hivi kuna vilabu vingi vishaenda kuwa mfu, yani vingi vinajichimbia.
Mimi hapa nasimama kwenye side mbili. Ndio mweka Ahly.
Subiri basi, Ahly huyo sikacheza juzi fainali na Mamelodi, sikamuondoa
Kwenye ile mechi,
Alimuondoa nusu vizuri.
kwenye ile mechi awe Mzaramo mkweli awe hataki akubali, Ahly walipoteza kwa sababu hawakuwa na umaliziaji mzuri. Ndio changamoto ya Ahly msimu huu, na ndio ukweli ambao utakubaliana. Wakati wao wanaenda kumchukua Wessam Abou Ali, hawakwenda kumchukua kwa bahati mbaya. Wessam Abou Ali kwenye mechi zake 16 za ligi ya Denmark, kwenye ligi ya Sweden amefunga jumla ya mabao 10 na assist 2. Amehusika kwenye mabao 12 akasababisha penalty 1. Wameenda kumchukua mtu ambaye tangu ameingia Ahly mechi 3 kashafunga goli 1. Si wastani mbaya hata kidogo. Kahraba ambaye ndo alikuwa tegemeo la Ahly kwa wakati ule, na alifunga magoli 2 dhidi ya Simba.
Huyo alofunga mechi moja kaanza dakika 90, lakini yule anayocheza dakika 45 tu pa Omar Jobu migoli mingi.
Sasa babu Wessam Abou Ali kamaliza mechi moja tu kwa dakika 90 na ndio hiyo alifunga. Mechi nyingine zote kacheza kwa dakika 8 8. Ndio maana nakwambiaje, issue sio kwamba mimi naibeza Simba ama naibeza nani.
Kamfunga nani huyo? Huyo kamfunga nani? Kamfunga nani?
Yule kamfunga Mehala. Mehala ndio kamfunga.
Kwenye huko ligi yao.
Na kasababisha tuta.
Lakini kwenye hapa ndani.
Hapa kwenye Champions League kacheza dakika 16.
Hapa ndo kwenyewe. Kule kwenye ligi kawaida tu, hapa ndo kwenyewe. Na mimi nakutana naye hapa.
Mzaramo.
Sikutani naye kwenye ligi.
Kwani Mzaramo?
Yaani mimi kama Mzaramo, sio mimi tu, na wanasimba wote na viongozi wetu wote, si yoyote atakayekuja tunampokea kama alivyo.
Huyu Ahly. Unajua Ahmedally huwa anasemaje?
Sawa sawa.
Tutahangaika naye. Nafikiri Mzaramo wewe unaisikia ile kauli.
Kuhangaika naye mfano mmepangwa, mfano juzi Selemani Kidunda na yule nani, naenda kuhangaika naye kweli, kahangaika.
Kahangaika naye.
Yaani unayocheza naye unahangaika naye, labda usicheze naye.
Bro, mimi Mzaramo bana.
Sisi hatuendi ponti kusema tunaziokota, tunaenda kuzitolea jasho. Ndio maana tunasemaga wachezaji wamepambana. Ndio maana hata yeye anasema kwamba Clatous Chota Chama anavuja jasho sana, kwa
Huu ni mpira.
Sasa
sababu tunataka
Mimi nataka nikwambie jambo.
Mzaramo na mimi nina kitu.
Mzaramo sio kama ukweli haujui. Timu za Tanzania zote, na sio tu za Tanzania, barani Afrika, ni timu chache sana zinaweza zikaomba kukutana na Ahly. Na miongoni mwao ambaye alikuwa anaomba hivyo alikuwa ni Wydad ile ya mwalimu Walid Regragui. Yes, kwa sababu Wydad kiubora alikuwa bora kuliko Ahly ndani ya kiwanja, lakini sio kwenye maeneo ya uwekezaji. Lakini pia hata Esperance kuna wakati alishawahi kufikia level ya kumwomba Ahly kwa sababu alikuwa na watu. Lakini timu zetu za Simba na Yanga Hazijafika level ya kumtaka Ahly mkononi.
Huyo Yanga sio sisi, ndio maana kamshindwa.
Hizi nani unakwambiaje Mzaramo?
Huyo sio sisi. Wewe bwana, wewe unatusemea sisi. Sie huyo ndo tunamuona mwepesi kuliko yoyote, kwa sababu tunagalauka naye misimu yote.
Mzaramo. Mzaramo. Mimi nakwambiaje?
Ahali hata kwenye makundi sisi tulitoka bora kipindi fulani.
Nakwambiaje?
Umeelewa? Kwa hiyo yeye anayosema hawataki ni wale wenzetu.
Sijui, yani mimi namuelewa, mimi namuelewa.
Wanasema wanamtaka Mamelodi na Al Ahly, lakini hawawataki kiukweli kabisa.
Kwa hiyo
Al Ahly hapa, Al Ahly hapa kashakufa mara mbili hapa.
Mimi ninachokwambia.
Kizimu hiki hiki cha miaka 5.
Mimi nakuhakikishiaje?
Mara mbili kafa.
Yani ni sawa anachokizungumza. Football ni game ambayo tunapaswa kuipa heshima timu zote, na mimi nazipa kwa ukubwa wake. Lakini kitu cha kwanza kwenye mpira wa miguu ni quality. Haya mambo mengine yanayosalia haya ya kushinda, kushinda kupo. Si nani Fluminense alimsumbua Man City. Kampigia pasi karibu 70. Man City hajagusa, sivyo? Kautafuta kwa tocha, lakini Man City ndio bingwa wa kupiga pasi duniani aliyejitanabaisha.
Hapo hapo anachosema quality. Quality inaamua. Sawa sawa. Lakini pia upambanaji ndo unaamua zaidi kuliko quality. Labda nimkumbushe.
Unaamini Ahli hawatapambana?
Subiri basi, ngoja basi. Kupambana ni inaamua. Unakumbuka Mbeya City ya kina Mwigane yeye?
Yes. Yes.
Ilikuwa moto imesumbua ile wakati wale wako wabichi. Hizi klabu zetu Simba, Yanga, Azam zilikuwa tuko vizuri. Lakini uliwaona wale.
Lakini
Kwa hiyo ina maana unaweza kuwa quality.
unapoizungumzia ile Mbeya City ilikuwa na nani? Sijui kama unanielewa. Ilikuwa na Deus Kaseke, Peter Mwalyanzi, Anto hawa kwa watoto wadogo.
Sasa hao si ndio walikuwa ndio wanachipukia watoto wadogo.
Wewe utaniambia Paul Nonga alikuwa mdogo?
Subiri, subiri basi nikwambie.
Mzaramo.
Subiri. Peter Mwalyanzi, subiri Peter Mwalyanzi.
Steven Mazanda, Matogolo.
Deus Kaseke.
Hao ndio walikuwa wanachipukia.
Mwigane yeye mwalimu huyo. Sawa sawa Mwashuya. Wale si ndio wametoka pale kuja juu.
Mwashuya alikuwepo Azizi Sibo, sivyo? Azizi Sibo tayari alikuwa na experience. Anthony Matogolo alikuwa na experience.
sasa mimi nataka niwaulize swali.
Mazanda.
Ninyi wote wawili, ninyi wote ni Watanzania, huyu ni shabiki wa Al Ahly lakini huyu ni shabiki wa Simba. Mmeshaongea kuhusu Simba na Al Ahly vya kutosha. Sasa na mimi nataka niwaulize swali. Yanga nao wapo kwenye hao mashindano. Yanga wana possibility ya kukutana na ASEC Mimosas, Mamelodi Sundowns pamoja na Petro Atletico de Luanda. Marafiki zako akina Godi Yanga, akina Mwalimu Yanga, unawaombea wakutane na nani? Kwa mfano kama ingekuwa maombi yako ndio draw yenyewe, sasa unawaombea nani?
Kwa kuwa wao wanamtaka Mamelodi na kila siku tunawasikia, mimi namuomba Mwenyezi Mungu awajalie kile wanachokitaka awafanikishie. Mwalimu Godi Yanga, Jimmy Kindoki, Meida, kila siku wanaomba dua. Waliomba dua wapangiwe kundi la Al Ahly, walipangiwa na kilichotokea tumeona. Sasa na hii Mungu kwa kuwa ndo wakati ndo huu, wallahi naomba dua Mungu awape kile wanachoomba wale binadamu. Anachoomba apate, usiwe na roho mbaya. Wamemuomba Mamelodi kwa kipindi kirefu, Mamelodi. Sasa wakati ule sie tunawaambia ngedere hataki chai ni kwa sababu hawawezi kufika anapocheza Mamelodi. Ndo ile mimi nilikuwa nasema ngedere sio kwamba hataki chai, pa kuipata ile chai ndo mtihani. Mkaa atapata wapi? Kibiriti, kijiko na kitu kingine. Leo hii ndugu yangu Upete akiwa kakaa barazani, ngedere anaenda kununua sukari dukani, we utakubali hiyo yowe utakayopiga? Sasa yule ukipiga yowe si anakimbia.
Maji hayapandi mlima.
Haiwezekani. Sasa mimi lazima niombe. Sasa hivi sasa ndo wakati wao. Ndugu zangu nao wapate kile wanachokitaka.
Bana, for the sake of football, for the sake of football, tuwaombee waende, lakini nafikiri hata wao watakubaliana na mimi.
Mamelodi waende wakutane.
Yani mimi tuwaombee timu za Tanzania, tuwaombee timu za Tanzania.
Wewe unasema waende. Huyu swali lake wakutane.
Mimi ndo nasemaje?
Unawaombea wakutane na nani?
Mimi ninachokiomba.
Mamelodi. Wewe sema iko alichoomba wenyewe. Wewe unakionaje wakutane na Mamelodi? Wewe unasemaje? Mbona unakwepa?
Upete basi hapo kwa Mzaramo. Upete, wewe ungetamani Yanga labda wapangwe na nani kati ya hao watatu? Petro Atletico de Luanda, Mamelodi Sundowns na ASEC Mimosas.
Mimi siwezi kuwaombea kwa sababu maana ya kwenda robo finali unataka kukutana na material ya robo finali, na waliopo pale ndio material zenyewe.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo yoyote ambaye unakutana naye unapaswa kubinjuruka naye.
Sasa mimi mbona umeniambia nisiombe kukutana na Al Ahly?
Mimi nakwambiaje kwa level ya mpira wa Tanzania, narudia tena, Simba na Yanga.
Sasa Upete hapo uko sawa. Uko sawa, ngoja basi.
Nisikilize Mzaramo.
Wale wanawataka ujue.
Nisikilize Mzaramo.
Sisemi kwamba mimi nawaombea wakutane.
Nisikilize Mzaramo. Ndio nasemaje?
Wao wenyewe wanawataka.
Mzaramo.
Wanataka kila siku wanasema tunawataka Mamelodi.
Mzaramo. Yaani unajua kwa nini?
Msemaji wao Na mashabiki wao.
Unajua kwa nini nilikuwa namwambia?
Sasa wewe bado uombe dua unaleta roho mbaya.
Unajua kwa nini mimi nilikuwa namwambia Mzaramo asiombe kukutana na Ahli? Ni kama ambavyo Yanga anaomba kukutana na Mamelodi sasa hivi. Yaani timu za Tanzania shabiki, kama ambavyo wewe sipaswi kufurahia unavyomuomba Ahli, ndivyo ambavyo siwezi kufurahia Yanga wanavyomuomba Mamelodi.
Rudia tena hapo, umepigaje?
Unajua kwa nini? Mpira wetu wa Tanzania unapiga hatua, ndo tupo kwenye move, yani ndo tupo kwenye kunyanyuka. Huwezi ukaenda ukakutana na Mamelodi sasa hivi ukaenjoy. Ukimfunga ukimtoa utaenjoy, kwa sababu mpira sio kila siku ni quality. Mimi huwa narudia hili neno. Quality ina nafasi kubwa sana ya kushinda, lakini sio kila siku.
Ndo niloyasema mimi hapa.
Ndio maana kuna game to game approach.
Mwisho nikatoa mfano.
Porto alichukua ubingwa mwaka 2004 akiwa na kikosi ambacho hakifikia hata 10% ya ubora wa kikosi cha Manchester United, sivyo? Na alimuondoa mashindanoni United. Wakati tunazungumza Ureno ya mwaka 2016, hakuna mtu aliyetarajia kama wangetoa ile Euro. Ugiriki ya mwaka 2004 haikuwa na Rivaldo, haikuwa na watu wa sampuli hiyo, lakini ilifanya makubwa. Ni kweli kwenye mpira kuna match to match approach, na kwenye mpira kuna miaka yako. Yaani wakati wa Mungu ukifika, Mzaramo atakula sumu, atashiba, hata kufa. Ndio huo wakati wa Mungu. Lakini tutakachokubaliana tukizungumza in terms of quality, timu za Tanzania haziwezi kufurahia kukutana na Mamelodi, Ahli na hata huyu Petro Atletico tunayemzungumza. Watu wengi wanamzungumza kiwepesi kwa sababu wanaweza kawa wanaona ukitazama lineup anaanza Carlinhos, Carlinhos alikuwepo, si ndio? Alionekana wa kawaida kwenye ligi yetu. Lakini wale Petro Atletico ndio timu ambayo on the winning streak imekuwa bora zaidi. Ndio timu ambayo kwenye misimu hii miwili peke yake kafanikiwa kumuondoa Mamelodi kwa uhalali. Yani kamuondoa kwa sababu anamuondoa na mmudu. Sijui unanielewa. So inawezekana wakaomba dua zao aje Ahli, aje Mazembe, aje Mamelodi, lakini uhakika tuliokuwa nao mpaka sasa hivi, aheri angekuwepo Esperance huko, kwa sababu Esperance hayupo kwenye zile mbio zake. Mazembe anajitafuta, ndo kwanza anajitafuta kujipata. Ahli wale watu wake wamerudi. Ahli kafanya usajili. Ahli mtoano. Ahli ameikosa AFL. Ahli ameikosa Super Cup. Marcel Koller alitaka kufukuzwa kwenye makundi. Wale Mamelodi wameukosa ubingwa wa Champions League kimaajabu msimu uliopita dhidi ya Wydad anayechechemea. Wamepoteza ubingwa wakiwa unbeaten. Ase, hakuna mtu atakaye enjoy kumbana nao.
Bwana
Tutabaki na hadithi tu hizi nyingine. Mzaramo yeye ni shabiki na haki yake.
Bwana, mimi niwatakia kila la heri, lakini pia niwapongeze kwa kuwa sehemu ya historia hii, historia kubwa hii.